Tatizo la mzee wa Yesu limeanza, yani nirejee kuanzia mwaka 2011. Wakati tunahamia tu, kama tuna mwaka mmoja tu tulivyokuwa tumeshahamia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo walikuja watu wa uhamiaji, walikuja napo wakamvamia hivyo hivyo, wakatuvamia nyumbani, wakamchukua mwaka 2011. Wakaenda naye kusikojulikana kama hivyo walivyofanya safari. Walivyomchukua basi tukaanza kufuatilia sehemu zote. Baadaye tukaja kumpata, yani walivyomchukua tu na kumpakia kumpeleka Kongo kwa mara ya kwanza 2011. Walivyofika kule airport wakamkataa, wakasema mbona huyu sio raia, afu mbona hamna document? Walikuwa hawana document yoyote. Maana hapo tulimtafuta kama siku tatu haonekani. Wakasema mbona hana nani zozote. Walipofika airport ya Kongo ikabidi wamwache hapo. Wakasema geuzeni naye, sisi hatuwezi kumpokea. Wakageuza naye, walivyogeuza naye wakafikia Tazara polisi. Baada ya kufika Tazara polisi, sisi tunahangaika tuko kule nani makao makuu uhamiaji. Kwa hiyo kuna mtu mwingine akatujulisha, maana Wasamaria wema lazima wawepo. Akasema bwana, nimemwona mzee hapa. Tukabaki tunashangaa, fanya haraka, kimbia haraka, njoo. Ikabidi mimi nitoke pale mbio kutoka kule makao makuu mpaka Tazara polisi. Kwenda kufika pale, kweli nilipofika nikawakuta mapolisi, wakaniambia umejuaje? Nikasema najua, wamesema yuko hapa na hajaonekana siku tatu. Basi wakasema hebu muangalie kama yeye. Nikamwangalia ni yeye. Baada ya hapo nikakimbia haraka kwenda mahakamani. Nikafungua kesi, ikabidi ikaamuliwa kwa mwachieni mpaka asikilizwe. Kwa nini mnamkamata kwa nguvu? Kwa nini hamleti mashtaka mahakamani? Toka wakati huo mwaka 2011 tuna hati iko hapa ambayo tulikuwa tumepewa mahakamani kuwaendelee akae. Kwa sababu walikuwa serikali inakuwa inakosa ushahidi. Wakasema kama kuna lolote basi mpeleke mahakamani. Hawakuweza kumpeleka mahakamani wala kufungua mashtaka. Tumekaa ndio hii 20 tarehe 17 mwezi wa kwanza 2019 wakaja kutuvamia nyumbani saa 10 usiku. Baada ya kutuvamia tukabaki tunashangaa wamekuja na magari kama walivyokuja hivi usiku kwenye saa 10 hivi. Tuwashangaa watu wanagonga milango au wamesharuka maukuta, wanaanza kuvunja vunja mlango. Basi ikabidi tuondo nani, twendeni nani uhamiaji. Hiyo hiyo swala la uhamiaji. Tukaenda uhamiaji. Baada ya kufika pale uhamiaji, wakanani yeye mzee akamweka chumba kingine, sisi kama watu watano hivi. Wakasema nyewe mnaenda Central. Tukakaa Central kama siku 6. Mimi bahati nzuri nikiwa Central kule kule nilikuwa nimemuulizia mtu, yani nikawatafuta watu, wakaniambia mzee yuko Segerea. Nikawaambia watu wengine mzee yuko Segerea, mfuatilieni kule, mimi kwa sababu bado niko hapa. Wakaenda kule wakakataliwa. Mimi ikabidi nitoke hapo. Baada ya kuona hivyo ikabidi mimi nani, baada ya kutoka kutolewa sasa tukapewa zamana, ikabidi muda huo huo mimi nipitilize mpaka Segerea. Kwa hiyo mimi ikabidi nifanye juu chini kwenda kwa kamishna wao mkubwa pale, wanataka nimuone mzee. Akaniambia kama unataka wewe unamuona basi fanya nani utaratibu wa kumpelekea chakula. Kwa hiyo ikabidi niwe na vibali kwa ajili ya kumpelekea chakula. Kweli wakaniruhusu, nikawa namuona pale, naweza wananipa dakika 20, naweza nikaongea naye kwa ajili ya kupeleka hicho chakula. Lakini baadaye ikabidi nifungue tena mashtaka mahakama kuu hiyo. Baada ya kufungua kwa mzee, wanamshikilia hajapita hata mahakamani wala wapi. Wakabaki wanashangaa, imekuja imetoka nyumbani mpaka vile. Nikasema ndio hivyo. Ikabidi kweli kesi ifunguliwe, akaitwa watu wa nani sheria, uhamiaji nini na wanasheria wetu. Tukashinda kesi. Wakasema mzee inabidi atolewe, ana hatia yoyote. Baada ya kushinda kesi hiyo tarehe 18 mwezi wa 3, tukaambiwa atoke kule Segerea aweze kumtoa. Wakaanza kukataa. Wakaanza kukataa, atolewe, hawataki. Tukafungua tena mashtaka mengine, tukashinda. Wakasema kwa nini hawataki kumtoa? Walivyoona yale mashtaka yanataka kufika mwisho ndio wakamuondoa. Tunashangaa, mimi naenda asubuhi, kumbe wameenda usiku saa 7, saa 8 hivi. Wameenda kumtoa na magari kama mangapi. Wanatumia hivyo magari mengi kwenda kumuondoa na kumsafirisha kumpeleka Kongo. Sasa ndio mzee amerudi yupo.
Baada ya kuja kanisani ndio wakatujia usiku ile la juzi sasa. Kuanzia kwenye saa 3 hivi wakaja. Si tuko mle ndani, maana baada ya kumaliza ibada mzee wanakuwa na watu wanaongea ongea na naongea nao kwenye matatizo mbalimbali wale watu wengine baada ya kumaliza ibada. Sasa tunashangaa wanatuambia kuna nani wako hapa nje. Mapolisi wameingia na magari kama 8 na mengine yako huko hayana namba hayana nini. Wanamhitaji mzee. Na mzee yupo muda wote. Kwa nini wasije hata waka? Kwa sababu yeye ni askofu na amehubiri hadharani, sio kwamba kichochoroni. Kwa nini wasilete hata thamani hata kwa mwenyekiti? Kwa tunamhitaji twende huko wanako nani wanakomtaka. Lakini kwa nini wanakuja wanaleta vitu vya usiku, usiku wa manane? Kwa nini wanapenda vitu vya usiku? Kuna shida gani? Basi ikabidi si tukasema hata haiwezekani. Mimi nilikuwa mle ndani, ikabidi nimpigie mwenyekiti. Nikasema mwenyekiti, hapa tumevamiwa. Nikiwa mle mle kuna wamekuja watu mimi sielewi, nasikia manamba mengine. Yaani nachungulia dirishani magari mengine hayana namba, hayana nini. Mwenyekiti anasema mimi nimepigiwa hapa lakini niko wapi sijui kwenye mkutano. Tukasema sisi hatuwezi kutoka mpaka tukusubiri kwa sababu hatujui ni watu gani. Kweli mwenyekiti akaja, ikabidi atuchukue tukaanza kuondoka nao kwenda huko. Wakasema tunataka, mwenyekiti akauliza sasa tunataka tumoji tu. Basi wapi maafisa uhamiaji. Tumeenda mpaka kule uhamiaji, wakasema si tutangulie Central. Tukaenda mpaka pale hawaonekani. Saa 8, saa 9, kama saa 9:30 hivi hatuwaoni. Sasa usiku. Sasa hatuwaoni hao watu wako wapi? Tunawapigia simu, wanawapigia au wanao wenye namba zao wanawapigia. Tunakuja, tunakuja, tunakuja. Wengine wakaondoka wakaenda mpaka pale. Wakaenda mpaka pale kwa mlani hapo uhamiaji. Wakaangalia kwa sababu tumeangalia hamna hata magari. Manake gari limeondoka, hamna. Turudi basi, turudi asubuhi na chai. Mimi nikarudi asubuhi, nimeandaa chai, naenda pale Segerea. Nani? Central. Ninapofika pale wananiambia, mbona hawajamleta? Wakatoa vitabu vyao. Nikasema haiwezekani. Walisema wanamleta hapa, akasema hayupo. Labda ameenda kituo kingine.